Jambo ambalo alilizungumza alipoulizwa kuhusiana na nafasi ya Haji Manara, kwamba Manara bwana, shughuli yake ni nini? Manara shughuli yake ni nini?
Manara si anapewa majukumu mengine, Maulid.
Ehe, ndio.
Maulid.
Manara anapewa majukumu mengine.
Mengine, na tutatangaziwa kwamba ni nafasi ipi sasa ambayo ama kazi ipi ambayo atapewa Haji Sunday, ipi ambayo atapewa Haji Sunday Manara.
Tutatangaziwa sasa.
Lakini kule katika idara ya habari na mawasiliano ya Yanga yuko mtu mmoja anaitwa Ali Shabani Kamwe,
Ehe, afisa habari. Kwa hiyo maana yake sasa hivi Haji Manara yeye atatulia kusubiri nafasi hiyo, majukumu mengine atakayopangiwa.
majukumu mengine.
Sasa katika Sports Arena tumezungumza nao Haji mwenyewe Manara anasemaje juu ya hilo? Sawa sawa. Haji Manara huyo hapa, eh?
Kwani yeye mwenyewe anasemaje? Kwani yeye mwenyewe anasemaje?
Huyo hapa, huyo hapa.
Kwangu mimi sina shida yoyote brother. Mimi sinajua chochote kitakachoamuliwa kwangu mimi sawa tu, chochote kile, mimi sina shida yoyote as long as tumikie nitakokwenda, basi hakuna ubaya wote, tusubiri muda. Namsikia hata mimi, kwa hiyo muda utazungumza.
Lakini wewe ulishafunguliwa na nafasi yako ilikuwa ni kwenye kitengo cha habari na mawasiliano. Sasa jukumu gani jingine tena lipi nje ya hapo manake unaliona jukumu gani? Kwa sababu eneo lako wewe lilikuwa la hamasa zaidi gani? Kwa sababu eneo lako wewe lilikuwa la hamasa zaidi.
Sasa hiyo ni kazi ya kamati ya utendaji, sio tena mimi niseme, mimi siwezi kuwapangia shekhe. Unajua ukiwapangia itakuwa wewe ndo unachagua, mimi hapana. Mimi chochote kile, hata kukaa tu pembeni, kwa sababu silikaa miaka 2 brother, silikaa tu kwani miaka 2 silikaa tu. Kwa hivyo vyote itakavyokuwa, wakinipa jukumu lolote sawa tu, na ikikaa wakiona pia hakuna jukumu la kunipa pia sawa, kwa sababu silikaa 2 years na nilikuwa nafanya shughuli zangu tu vizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari, mimi niko flexible, yani mimi maisha yangu nimetengenezea flexibility, yani chochote kinachokuja mi nafanya, chochote kisichokuwepo mi sifanyi. Basi kwa hiyo wala usijali, na kishasema rais wa klabu maana yake imesema taasisi, kishasema rais wa klabu maana yake Yanga imeongea. Huwezi kukaa ukajadili kauli ya rais wa klabu public kwamba bwana, unajua, hapana, hapana, sio sawa. Mi naona tusubiri muda ukifika, muda ni hakimu mzuri, wataniambia bwana Haji, sasa wewe ndio mfagizi mkuu hapa, wewe sasa Haji ndio mratibu si wa hiki, wewe Haji sasa ndio director wa hiki, wewe Haji sasa ndio hiki, chochote kile ambacho Yanga wataona kinanifaa mimi, niko flexible brother, niko flexible, niko flexible kabisa, wala sichukuliwe kwamba kauli ya rais ni kauli tata. Hapana, mi naona kwangu ni kauli sahihi kabisa, kwa sababu mimi nilifungiwa for 2 years na nimerudi, tumemaliza kufanya wiki ya wananchi, nimetimiza wajibu wangu na alhamdulillah tulifanikiwa katika wiki ya wananchi, kila mmoja anaona tulifanikiwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi, wakiona wanataka kunipa jukumu lolote lile, rais na kamati yake ya utendaji, narudia Kitenge, mimi am flexible.
Unaonekana kama kauli ile imekutia kama unyonge labda.
Hapana Maulidi, na mafua. Kama uliona interview yangu ya Jumatatu na ule msemaji wa Burundi, yaani leo ndo nimeamka angalau, yaani nina flu.
Ndio.
Mi nikipata flu maana yake inakuwa ni ugonjwa kabisa wa kitandani. Itakuwaje mnyonge wakati mimi nimekaa miaka 2 sikufanya kazi ya mpira, halafu nitakuwaje mnyonge wakati rais asema wananipangia kitu kingine?
Inawezekana labda wakakupa kitu kingine kikubwa zaidi.
Chochote, Allahu alam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Yani chochote kitakachokuja, kisiwe kikubwa. Hata wakiniambia bwana, wewe hapa asubuhi sisi tunakutarajia unaweza sana kuhamasisha usafi, jengo hili tunakukabidhi liwe safi, liwe linanukia, papigwe na maudi, pafanywe jambo lolote, I'm ready. Mimi mwanachama wa Yanga, hii klabu yangu siwezi kumwachia mtu klabu alioitumikia wazee wetu kwa jasho jingi na nguvu kubwa. Nimezaliwa mitaa hiyo, nimekuwa mitaa hiyo, nimeishi mitaa hiyo, naijua Yanga chochoro za jengo zima lile. Naweza ngakuelekeza chumba hiki, chumba hiki, chumba hiki kabla renovation. Kwa hiyo Siwezi kutu chochote, hata kunavyo bana, wewe kazi yako unawasema kitenge tu asubuhi tujue. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, tuache maamuzi sahihi ya excom ya Yanga watakayoyafanya chini ya rais wetu Hersi na viongozi wengine wakiniambia, bwana Sheikh, nafasi yako ni hii, I'm ready. Mimi niko flexible na najijua naweza nikafanya nini katika wakati gani, as long as kwamba hili jambo naliweza kulifanya, naweza kulitimiza, kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Kwa hiyo chochote utakachonipa mpaka nihakikishe kwamba je, nita meet standard ya Yanga? Je, nitaridhisha kamati ya utendaji? Je, hili litakalokabidhiwa litaleta faida kwa klabu? Kwa sababu kwanza ni Yanga, niliwahi kusema hapo.